Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Kuna mchongo una trend hapa bwana Jackson bwana, issue ya GWAJIMA. Wewe kwanza umesikia vitu
Nimesikia.
unazungumziaje? Umeipokeaje?
Nimepokea vibaya, wanatumia mtandao sio.
Kwa hiyo uamini kama GWAJIMA amefanya?
Mimi kwa upande wangu siwezi kuamini kwa sababu kuna watu wana
Wewe unaweza ukafanya vitu kama hivyo hata kama usiporusha, yani wewe mwenyewe tu fly home uwe nayo, yani ujicheke.
Kwa mimi siwezi. Siwezi kufanya hivyo.
Unamzungumziaje GWAJIMA? Maana
Ya, ni wapo watu ambao wanafanya hizo video, lakini kwa mtu kama GWAJIMA hawezi kufanya hicho kitu, ni kiki tu hizo.
kuna wengine wanaanza kumponda kwamba inakuwaje bwana, style yenyewe hiyo hiyo, amechoka dakika mbili moja.
Sio poa. Sio poa. Sio fresh.
Unazungumziaje?
Binafsi yangu mimi bwana kazingua.
Zingua. Zalilisha.
Kazalisha.
Wanaume.
Tukatuzalisha kishenzi yani.
Ndefu ni nini kamshawishi mchungaji arekodi?
Inawezekana mwanamke akatengenezwa, watu wakamwahidi hela, lakini binafsi kwa mchungaji kama mchungaji, labda kama angeweza kufanya kwa siri.
Inavyokuwa, na nakuwa natumaini kabisa kwa labda nitamuona yeye mwenyewe anatoka anajitetea, ndio kitu nilichokuwa naamini kwa labda
Na jana ametoka amejitetea, amesema sio yeye.
amesema sio yeye.
Watu wameedit.
Inaweza ikawa hivyo, lakini mimi sina uhakika, lakini nimemuona yeye kama yeye.
Wewe uliona wapi ile video ya GWAJIMA?
Ile imerushwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Na mlikuwa mnaangalia washikaji kama wangapi ama ulikuwa peke yako?
Ni watu wengi wameiona kwa sababu ishakuwa ndio issue, ndio habari ya mjini yani.
Mara kwanza ulivyoicheki kwanza ulijisikiaje?
Mimi kama muumini wa Kikristo niliumia sana. Niliumia sana kwa mtumishi wa Mungu kama yule kufanya mambo kama yale. Kwa kweli roho iliniuma sana.
Kijamii inakuwa sio vizuri. Hata kama mimi naweza fanya mapenzi siwezi kusambaza kwenye mitandao.
Wewe mwenyewe huwezi kufanya.
Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sio kukutana na video za wabongo wakijirekodi nini?
Nilishawahi kukutana nazo na ninaziona wanasambaza mapenzi kwenye
Wewe unafikiri kwa nini watu wanarekodi? Ama wanarekodiwa?
wanarekodiwa ni kwa sababu kila mtu kwanza ni tuseme ni ushamba tu. Ni ushamba.
Piga picha za ngono. Sasa alikuwa anafanya yake.
Ikiwa wanafanya yake.
Sasa kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya nilisikiliza mahojiano baada ya mwenyewe bana, kuna kipindi fulani wanasikiliza baadaye redioni, baadaye nikamsikia anasema kwamba yeye mwenyewe alikataa na alipinga kwamba yeye sio, umeona, na hadi pia mke wake naye pia alisema yeye alisema kwamba yeye sio mume wake. Kwa
Wengine wanasema mzuka ile, baadaye unajiangalia performance yako.
Yule ni bado ni ushamba kwa sababu kwa ukiangalia kama mapenzi hamna mtu asiyajua. Sio lazima utangaze kwenye mtandao nini nini kila mtu ajue.
Chongo kusingiziana hivi kwa mitandao ya kijamii inakuwaje?
Michongo ya
Wewe mwenyewe hujafanya afu unashangaa video yako inaonekana sura yako.
inakuwa sio mzuri.
Karibia kwa
Anakuharibia katika familia, afu vile vile na kwa watu ambao wanakujua na kila mtu kwanza atakudharau, inakuwa sio tabia mzuri.
Habari, lakini sina uhakika. So sikufuatilia zaidi sana.
habari ya nini umesikia?
Habari ya kuhusiana sijui masuala ya kutembea na muumini wake, lakini sikusikia ile mbibu zaidi, ila nimesikia sikia, sasa sina uhakika zaidi.
Kwa hiyo una uhakika.
Yeah.
Ukiwa unazungumziaje kwa ujumla labda mchungaji akifanya vitendo visivyokuwa na picha nzuri kwa jamii hadharani?
Unajua wachungaji ndio tunawategemea katika jamii kwamba kuelimisha kuhusiana na masuala ya dini yetu kama sisi tukiwa kama Wakristo. Kwa hiyo swala kama inapotokezea ukweli kabisa kwamba inakuwa sio fresh, lakini kwa naomba tu kwamba wafuatilie waangalie kwamba ili swala itakuwa na uhakika zaidi, kwa sababu masuala ya uzushi sasa hivi yako mengi sana. Kwa sababu hichi kitu sijakiangalia kiundani zaidi, lakini kiwastani kwamba wachungaji ni watu tunawategemea na katika jamii atakuwa waoneshe mambo mazuri.
Lakini sio kuwategemea wao wasifanye.
Kwa swala hili sio fresh.
Wakiwa wasifanye kabisa.
Atakiwa asifanye swala kabisa.
Awe na mke wake.
Awe na mke wake fresh na waongoze waumini wake wawe safi.
Kwa haina noma.
Yeah.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.